Father, we pray in the mighty name of Jesus. Asante kwa nafasi hii, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, na kushukuru kwa ajili ya yoyote anayetusikiliza katika madhabahu hii. Mungu, umeturuhusu kusema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninamuunganisha anayenisikiliza na madhabahu yako na neema yako na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui hana nafasi ya kuchukua wala kuiba kile ambacho Mungu unaenda kukiachilia kwenye roho, kwenye nafsi, kwenye mwili wa mtu anayetusikiliza saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuombea neema ya Mungu ikupe nguvu ya kufunuliwa katika maandiko ili uweze kuelewa kile ambacho unapaswa kupokea na kikupeleke hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa unayenisikiliza mahali popote ulipo, jina langu ni Apostle Emmanuel Malisa, na nikualike saa hii katika somo zuri ambalo litaenda kubadilisha namna ya upokeaji wako, hasa unaposikia neno la kinabii limetamkwa kwenye maisha yako. Kichwa cha somo, fanya yafuatayo unapopokea neno la kinabii. Nini ambacho unapaswa kukifanya pale unapopokea neno la kinabii kwenye maisha yako? Kwa namna yote ambavyo unaweza kuweka kichwa cha somo, lakini andika nifanye nini ninapopokea neno la kinabii ili liweze kutimia kwenye maisha yako. Nimekutana na maswali mengi ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba nimetabiriwa na nimepokea neno la kinabii, lakini halijatokea kama vile ambavyo nabii wa Bwana ama mtumishi wa Bwana mpakwa mafuta wa Bwana alivyolitamka kwenye maisha yangu. Nini nifanye ili kile nilichotamkiwa kiweze kutokea na kiwe halisi kwenye maisha yangu? Mungu amenituma muda huu na saa hii na majira haya, wewe unayenisikiliza, uliyepokea au utakayepokea, kufata kanuni na namna ambavyo itakuongoza wewe kuweza kupokea udhihirisho na uhalisi wa neno la Mungu la kinabii kwenye maisha yako, na litatimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa, popote unaponisikiliza, mwana wa Mungu, fahamu ya kwamba kwanza kabisa, muda punde unapopokea neno la kinabii kwenye maisha yako, lile neno linakuja na kitu kinachoitwa vita, linaamsha vita. Neno la kinabii linapotamkwa kwenye maisha yako linakuja na kitu kinachoitwa vita. Ndiyo maana watu wengi wanajikuta kwenye changamoto nyingi bila kujua kwamba neno lile linapotamkwa linavutia pande zote mbili, malaika wa Mungu pamoja na roho zilizoasi, mapepo, nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Tambua ya kwamba wao wanapolisikia lile neno huwa linawavuta kutaka kujua kile kinachowapaswa kufanya. Tambua ya kwamba mpango mkubwa wa shetani kwenye maisha yako ni kulipinga neno la Mungu lisitokee na kudhihirika kwenye maisha yako. So unapoona matatizo au majaribu yanapoinuka kwenye maisha yako, jua ya kwamba hayaji kwako, ila yanafata lile neno la Mungu lililotamkwa au linaloishi ndani yako. Niko hapa kukueleza mambo matatu ya muhimu yatakayotuongoza katika kanuni kadhaa ambazo unapaswa kuzitambua na kuzifata ili lile neno la kinabii lililotamkwa na linaloishi ndani yako liweze kudhihirika. Katika neno la Mungu kuna sehemu tatu kuu ambazo unapaswa kuzijua. Sehemu ya kwanza, Sehemu ya kwanza ni unabii. Unaposikia unabii, unabii unakusaidia kufika kwenye hatima yako au kukuonyesha njia ya hatima yako ilivyo, itakavyokuwa, ulikotoka, uliko na utakako kwenda. Kwa mfano, ukisoma katika Biblia kisa cha Sauli na punda waliopotea, Biblia inasema hawakuishia tu, Sauli hakuishia tu kuambia punda wamepatikana, ila aliambiwa pia kwa habari ya hatima yake inayohusiana na ufalme wa Israeli. Kwa hiyo Sauli alipokutana na nabii wa Mungu Samueli, Samueli alimwambia, nisikilize, punda wa baba yako wamepatikana. Na kia pili kilicho kikubwa ni kwamba unaenda kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo cha kwanza katika unabii unalenga kukuonyesha njia inayohusiana na hatima ya jambo fulani au hatima ya maisha yako kwa ujumla. Jambo la pili ambalo unapaswa kulijua katika neno la Mungu ni ya ahadi za Mungu. Ukisoma Biblia, Mungu anazo ahadi nyingi, karibia 300 na something. Karibia siku zote za maisha, siku zote za mwaka kuna neno la ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Kila siku unapaswa kuishi neno la ahadi yako. Cha msingi, unapopokea neno la kinabii, jua namna ya kuligeuza na kulileta kwenye ahadi za Mungu kwako zilizopo kwenye neno lake utakazozisimamia kuhusiana na unabii husika. Kwa mfano, watu wengi wametabiriwa, maybe ni dada unanisikiliza au kaka unanisikiliza, kwamba mwaka huu hautapita unaenda kuolewa. Neno lile limetamkwa na linagusa eneo la ndoa. Sasa unaposikia lile neno la kinabii limetamkwa kwenye maisha yako, cha msingi unachotakiwa kufanya, nenda kwenye Biblia, tafuta neno linalohusiana na ndoa. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke. Lakini ukienda pia Mwanzo 2:18, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo unachotakiwa katika neno hili ambalo limebeba ahadi yako ya ndoa, unasimama kwenye neno ukiomba na kumkumbusha Mungu kwa habari ya Adamu wako, kwa habari ya Eva wako, na ukilitamka na kumwomba Mungu kwa imani na kwa thabiti, na hakika neno lile halitapita, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Isaya 55:11, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kwa hiyo neno la kinabii linapodondoka au linapoachiliwa kwenye maisha yako, neno la Mungu linasema halitamrudia Bwana bure, bali litafanya mapenzi yake, nalo litafanikiwa. Litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kufanya, tafuta neno lenye ahadi ya Mungu linaloendana na kile ulichoambiwa kwenye maisha yako, na usimame nalo mbele za Bwana. Kanuni ingine ya tatu, jambo lingine la tatu katika neno la Mungu ni kanuni za Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, popote unaponisikiliza, Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Kuna mambo yanaweza kujibiwa kwa maombi unayoyafanya, lakini kuna mambo unaweza kuyapokea kwa kufata kanuni za Mungu. Sasa hizi ni njia za kufanya ili neno la kinabii liweze kutimia kwenye maisha yako. Kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa kuielewa na kuifata kwenye maisha yako ni kanuni ya maombi. Maombi yanachokifanya Ni kulikuza lile neno la kinabii uliolipokea ili litimie. Neno la kinabii linapotamkwa linaingia moja kwa moja ndani ya roho yako na linakuwa katika mchakato wa kuzaliwa na kudhihirika katika maisha yako kupitia maombi. Kwa hiyo usiishie tu kupokea neno la kinabii. Unachopaswa kukifanya, ingia kwenye maombi, atamia kile ulichokipokea. Omba kwa bidii, omba kwa kumaanisha, na Mungu atalikuza na kulifanya lile neno kama mbegu iliyoingia ndani yako liweze kukua na kudhihirika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili ambayo unapaswa kuifuata ni kusifu na kuabudu. Fanyie Mungu ibada. Kanuni ya ibada. Kanuni ya ibada. Unapopokea neno la kinabii ni wakati wa kufurahia katika Bwana, ni wakati wa kushangilia katika Bwana. Ondoa huzuni ndani yako, imba sifa za Bwana na kumfanyia ibada. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyu mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Pengine kabla hujapokea neno la kinabii, kuna jambo lilikuwa linakusuta, kuna jambo lilikuwa linakuma, kuna jambo ulitamani kulisikia kutoka kwa Bwana, limekufanya ukakunjamana uso wako kama Hana alivyokuwa anaomba kwa habari ya mtoto Samueli. Na Biblia inasema kuhani wa Bwana alipotamka neno la kinabii kwenye maisha yake, naye Hana akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Unapopokea neno la kinabii, sio muda wa kuendelea na mfungo tena, sio muda wa kuendelea na mahuzuni, sio muda wa kuendelea kukumbuka mateso uliokuwa unapitia, maana lile neno huwa linakaa sehemu ambayo ina ibada, sehemu ambayo moyo wake umekaa katika ibada na kumsifu Bwana na kushangilia kile kilichotamkwa kutoka katika kinywa cha Bwana na kukifanya kiweze kuota vizuri katika udongo mzuri ili liweze kuzaa sana. So ukisoma pia Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza, Biblia inasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Nisikilize, neno likisha timia, neno likisha tamkwa, likikaa ndani yako, sio muda wa kuwaza matatizo, ni muda wa kumshangilia Bwana, maana Mungu amekukumbuka. Ninachokijua, Bwana anapokukumbuka anamtuma nabii, anatuma neno la kinabii kwenye maisha yako. Lile neno linapotamkwa lina tabia ya kubadilisha hatima mtu, lina tabia ya kuhuisha maisha ya mtu, lina tabia ya kuinua imani za watu, lina tabia ya kuleta uamsho ndani ya mtu. Kama kulikuwa kuna roho ya misiba, inakuwa ni roho ya uhai. Kama kulikuwa na roho ya kuachwa, inakuwa ni roho ya kukubalika. Kama ulikuwa umekataliwa, eneo lolote ulikuwa umekwama, neno lile linakuinua, neno lile linafungua, neno lile linaponya, neno lile linaleta habari mpya, mwanzo mpya, maisha mapya kwenye maisha yako. So sio muda tena wa kuendelea kukaa kwenye majonzi, wa kuendelea kutafakari adui zako wanavyotamka, wa kuendelea kuangalia mazingira yaliyokuzunguka, ila ni wakati wa kulifurahia neno la Mungu lililotamkwa kwenye maisha yako. Kwa pengine ulikuwa ukitamkiwa neno la kinabii, hufanyi hiki kitu ninachokwambia cha kumfanyia Mungu ibada. Anza kumfanyia Mungu ibada, anza kuomba, anza kumfanyia Mungu ibada, anza kumshukuru Bwana. Kanuni ya tatu, mwana wa Mungu, kanuni ya tatu ni ukiri wa neno la Mungu, ambalo katika mabano nimeweka nguvu ya ukiri. Unapotamkiwa lile neno, unapaswa kulikiri neno la Mungu kwa kinywa chako.
Lile neno linapaswa kukaa katika kinywa chako usiku na mchana, popote unapoenda, kinyume na mazingira yale ambayo yalikuwa yanakuambia unashindwa. Lile neno la ukiri unapolitamka kwamba mimi ni mshindi, ndivyo inavyokuwa na inavyotokea kwenye maisha yako. Tunasoma katika kitabu cha Warumi 10:10, Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana nyingine ya kwamba unapolikiri lile neno la Mungu, unapolikiri lile neno lililotamkwa la kinabii kwenye maisha yako, usiku na mchana, linakuwa halisi kwenye maisha yako. Lakini pia linafanya unachokitamka kinakuwa ni kile ambacho Mungu amekitamka kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatamka kile ambacho Mungu amekitamka kwenye maisha yako. Pointi muhimu katika kanuni hii ni kwamba maombi yanatengeneza nguvu ndani yako, ila ukiri wa neno la kinabii unaleta majibu ya kile ambacho Mungu amekusudia kitokee kwenye maisha yako. Narudia tena, maombi yanatengeneza nguvu ndani yako, ila ukiri unaleta majibu ya uhalisia wa lile neno la kinabii kwenye maisha yako. Kanuni ya nne, mwana wa Mungu, ambao unatakiwa kuifanya, liweke lile neno kwenye matendo. Liweke lile neno la kinabii ulilolipokea kwenye matendo. Yakobo 2:18, Biblia inasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Ukisoma katika tafsiri nyingine ya Biblia, Habari Njema, neno la Mungu linasema, lakini mtu anaweza kusema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Haya, nionyeshe jinsi mtu anavyoweza kuwa na imani bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo yangu. Oh my God, oh my God. Huwezi kuonyesha imani pasipo matendo. Kinachoipa imani nguvu ya uhalisia ni pale unapochukua action, matendo, matendo. Yakobo 2:26 tena. Yakobo 2:26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Unaona, watu wengi wanapopokea neno la kinabii, wana wa Mungu, wanaishia tu kusubiria, wanafikiria kwamba mbingu itapasuka au ukuta utapasuka au sauti fulani itapasuka au jambo fulani litatokea hewani au jambo fulani litatokea kwenye upepo wa kisulisuli. Nataka nikwambie, nguvu ya kulifanya neno la kinabii litimie liko ndani yako. Kanuni hizi utakapozifanya kwa uaminifu, nataka nikwambia kwamba kile ambacho ulitamkiwa, kile ambacho ulikuwa unakisubiri, kile ambacho ulikuwa unakingoja kwa muda mrefu kitatokea kwa halisi. Umeelewa? Tatizo ni kwamba kuna vitu ambavyo huvifanyi na kuna vitu unaacha kuvifanya ukifikiri lile neno peke yake linaweza likatokea kwenye maisha yako. Lakini nimekuja na nimetumwa na Bwana kukueleza ya kwamba hizi kanuni utakapozifuata, hizi kanuni utakapozifanya, ndivyo lile neno ulilotamkiwa litakavyokuwa halisi. Matendo husababishwa kuleta hamu ndani yako ya kufanya kazi ya Bwana. Kwa mfano, neno la Mungu naelekaje kwenye matendo? Unapofanya matendo, kwa mfano kujitoa kwa ajili ya wengine, hasa wenye shida mbalimbali, wasiojiweza, yatima, wajane. Lakini sio hivyo tu, kujihusisha na kazi za Mungu pale unapoabudu wewe, kufanya kazi mbalimbali kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna watu ambao hamjapewa fedha ila mmepewa nguvu. Mna uwezo wa kutumia nguvu zenu kuhakikisha mahali unapoabudu huduma inakuwa nyepesi, mzigo unaondoka, mambo yanakuwa rahisi. Hujapewa fedha ila umepewa kipawa, umepewa talent, umepewa karama, umepewa ujuzi, umepewa elimu.
Kwa nini elimu yako ya ujuzi, ufundi wako wa kujenga usiuweke kanisani pale inapohitajika ujenzi kanisani? Kwa nini kipawa chako cha kuimba, karama yako ya kupiga mziki au kupiga kinanda au kufanya chochote usitoe kama sadaka mbele za Bwana? Unapofanya vile, kuna namna unachokoza maneno ya kinabii au ahadi za Bwana zilizo ndani ya neno la kinabii kutimia kwenye maisha yako kwa kujishughulisha na mambo ya Mungu, kujishughulisha na mambo ya Mungu, kujishughulisha na mambo ya Mungu. Nimekuja kukukumbusha wewe unayesema hunaga sadaka, wewe unayesemaga huwezi kufanya, wewe unayesema huna nguvu, kuna kitu Mungu amekupa, kitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu, kitumie kwa ajili ya kuwabariki wengine, na Mungu wa mbinguni atakuinua. Mungu wa mbinguni atadhihirisha neno lake la kinabii kwenye maisha yako. Pointi yetu ya mwisho ambayo ni kanuni yetu ya mwisho ni kanuni inayoitwa kusubiri. Kusubiri. Kanuni inayoitwa kusubiri. Sio watu wengi ambao wana neema ya kusubiri, hasa unapotamkiwa neno la kinabii kwenye maisha yako. Watu wengi wanakosa subira, maana Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Kilichotarajiwa kikikawia, moyo unaugua. Na watu wengi mioyo yao inaugua pale ahadi au neno la kinabii linapotamkwa kwenye maisha yao lisipotimia. Katika Mithali 13:12, kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Angalia mwana Mungu, tunaposoma katika Biblia, ukiangalia watu wengi, hasa tukiangalia Ibrahim. Ibrahim alipoambiwa habari za mtoto wake alisubiri miaka 25 akiwa anasubiri ahadi na neno la Mungu liweze kutimia katika maisha yako. Unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu wa ibada, unapokuwa mtu wa kusifu na kuabudu, unapokuwa mtu wa kufanyia kazi kile ambacho Bwana amekitamka kwenye maisha yako, unapokuwa mtu wa namna hiyo, kuna namna hali ya kusubiri, hali ya kumngoja Bwana inaumbika ndani yako, kinyume na vile watu walivyokuwa wanakusemesha. Kuna watu ambao wamekatishwa tamaa na marafiki, kuna watu ambao wamekatishwa tamaa na mazingira, kuna watu ambao maneno yamewarudisha nyuma, maneno mabaya, mambo ambayo umeyakuta sehemu unayoabudu, mambo ambayo umeona kwa watu unaoamini yakakurudisha nyuma, ukashindwa kupokea muujiza wako. Kuna vitu ambavyo ukivitazama kihalisia vinakurudisha nyuma, havijengi imani ndani yako, ila vinabomoa imani ndani yako. Lakini nataka nikwambie kitu kinachoweza kukusaidia katika kusubiri ni kufocus, kuendelea kumtumainia Bwana, kuziba masikio ya habari, taarifa, kwa sababu nataka nikwambia kuna kitu kenye nguvu kama taarifa. Taarifa ina nguvu, taarifa ina nguvu, taarifa ina nguvu. Nilikuwa nasikiliza kisa kimoja cha mtu alikuwa ananihadisia, akaniambia baba mmoja alipigiwa simu na mtu wake wa karibu, mtani wake, akamwambia, bwana, nimepigiwa simu hapa na mwanao amegongwa na gari, na hivi tunavyoongea na wewe yuko hospitalini hoi katika chumba cha mahututi. Yule baba akapanda gari haraka sana, kwa sababu aliambiwa popote ulipo geuza, nenda kamfuate mwanao, njoo uje umuone mwanao, maana ile yake ni mbaya. Baba watu kapanda gari. Alipofika kituo fulani, aliposhuka yule baba akapiga hatua mbili akaanguka. Watu wakambeba wakamkimbiza hospitali, maana alipoteza fahamu. Manaelewa, nazungumza nguvu ya taarifa. Kwa hiyo alipopelekwa hospitali na drip juu akachomekewa. Umeona? Then anawapigia ndugu na jamaa na marafiki kwamba fulani, niko hospitali. Anamuuliza una shida gani? Anaambia nimepata taarifa ya kwamba mwanangu amegongwa na gari na hivi ninavyoongea yuko ICU. Mimi nimeanguka njiani kwa kupata pressure. Akamwambia umeambiwa na nani? Akamwambia nimeambiwa na mtu fulani. Akamtaja kwa jina la kabila la utani. Akamwambia fulani, ukumbuke ya kwamba leo ni sikukuu ya wajinga. Mwana wa Mungu, imagine mtu ameshaanguka, kapelekwa hospitali, kashatundikiwa na dripu. Kwa nini alipokea taarifa? Unajua, unapopokea taarifa ya jambo lolote ambalo ni jema au ni baya, ambalo unajua linaweza likakutoa Au likakuweka kwenye imani yako. Unapaswa kufuatilia chanzo cha taarifa. Hii taarifa imetoka kwa nani? Nani aliyeitoa? Huyo mtu yuko vipi? Hii taarifa imeletwa ikiwa na kusudio gani? Nyuma yake kuna nguvu ya namna gani? Nataka nikueleze, unaweza ukapata taarifa nyingi sana baada ya neno la kinabii kuja kwenye maisha yako. Taarifa ya kwanza inaweza ikatoka ndani yako, sauti ikikwambia wewe ni wa kuolewa, wewe ni wa kufanya biashara, wewe ni wa kampuni, wewe ni wa kupata cheo fulani. Mwanzo hujasoma, kwenu hakuna aliyejenga, wewe unajengaje? Kwenu hakuna aliyesoma, utawezaje kufanikiwa? Nataka nikwambie, enda kinyume na ile taarifa, maana nguvu ya Mungu iliyobebwa na neno la kinabii ina uwezo wa kushinda kila taarifa yoyote ya adui inayokuja, iwe ni ndani yako ama ni nje yako. Sasa Mungu mwenye nguvu aliyekutamkia neno la kinabii, uwe na uhakika kwamba utafika kwenye hatima yako, uwe na uhakika kwamba hakuna kukuzuia. Ninachoweza kukitamka ndani yako, hautozuilika kama hautaruhusu kuinama, hautozuilika kama hautaruhusu kukata tamaa, hautozuilika kama hautaruhusu mazingira ya kuhubirie au marafiki au hali au nguvu iliyokutoa kwenye madhabahu iliyobeba hatima yako. Leo nataka nikwambie, pale ulipopokea neno la kinabii ndiko kwenye lango lako la mbinguni. Rudi pale, kasimame, kaombe, kanyenyekee, endelea kumwamini Bwana. Mungu wa mbinguni atainua maisha yako. Lile neno lazima litimie. Nimetumwa na Bwana kwenye maisha yako kukuambia lile neno alikutamkwa bure, ila shetani alikudanganya. Kuna namna alibadilisha mawazo yako ili uone watumishi wa Mungu wanaotoa unabii au maneno ya uzima ni wa uongo. Nataka nikwambie hawakuwa wa uongo, ila kuna kanuni hizi nimekuletea. Hizi kanuni zitakupeleka kwenye hatima yako, kwenye kile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Usikate tamaa, inuka tena. Lile neno la kujenga lilikuwa la kwako, lile neno la kuolewa lilikuwa la kwako, lile neno la kuwa mbunge au rais lilikuwa la kwako, lile neno la mkulima lilikuwa la kwako. Haijalishi una vifaa, haijalishi hujasoma, haijalishi umetoka wapi, lakini Mungu aliyenituma, ninaachilia nguvu hii tena, ikawishe moyo wako, ikawishe imani yako, imani yako inuke tena, nguvu ya Mungu izaliwe ndani yako tena, upige hatua za neno la kinabii, hatua za neno la kinabii. Ninaombea miguu yako, ninaombea fahamu zako, ninaombea mawazo yako yaliyokamatwa, yaliyofungwa, yaliyorudishwa nyuma, yainuke tena, uanze kupiga hatua katika jina la Yesu. Neno la kinabii ninalitamka kwako kwamba hutakufa bali utaishi, ukawe ukiri wako kwamba wewe umezaliwa shujaa kama Gideon katika jina la Yesu. Wewe ni Moses, wewe ni Musa wa familia yako. Kupitia wewe familia yako itatoka kwenye umaskini iende kwenye kibali, kwenye mafanikio, iende kwenye hatua nyingine. Kupitia wewe mtaa wako, kijiji chako, mkoa wako, wilaya yako inakuangalia wewe. Kwa nini unarudi nyuma? Kwa nini unakata tamaa? Mungu wa mbinguni akuinue tena. Ninatuma msaada wa Bwana, natuma nguvu ya Mungu ikutoe kwenye mashimo, ikusambaratishe, iwatenge marafiki wabaya wanaokutamkia maneno mabaya, wale wanaokuona ufai. Kuanzia leo neno la nguvu ya kinabii lililotoka katika kinywa cha Bwana likuinue, liondoe mambo mabaya, mambo potofu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo neno ni lako, ninalipanda ndani yako, naliamuru lizae, naliamuru liinuke kwa jina la Yesu, naamuru litoke kwa jina la Yesu. Kama ni giza, rapalakatele mahanto ezobrahata, popote uliposimama, iwe umekaa simama, iwe umelala simama, ni wakati wako. Neno la kinabii la uponyaji linakuja kwenye maisha yako. Inuka kwenye kitanda, toka hapo hospitali, toka kwenye mipaka inayovunja, inayokuzuia Fanikiwe kibiashara.
Woo, Sataya. Eh, Radesko preleba preteleba.
Mipaka iliyowekwa na adui, mipaka kwenye fahamu, kwenye nafsi, naondoa hilo giza katika jina la Yesu.
Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Oh yes. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, liachie maisha yako, liocho liotoka kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Oh yes. Oh yes.
Kila kipingamizi, kila nguvu, kila mamlaka ninaidondosha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. By the power.
Malaika walioasi, nguvu za giza, mapepo, laana, mikosi, balaa, kwa jina la Yesu nafuta kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Kwa nguvu za Bwana. Parada. Oh yes. Oh yes. Kwa nguvu za Bwana. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Mwachie huyo mama, mwachie huyo kijana, mwachie huyo baba kwa jina la Yesu.
Paradabahas. Paradabahas. Renomosa.
Amka, ninaitia mifupa yako nguvu, natia mawazo yako nguvu.
Ilabahasa. Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Nguvu ya Mungu ikuinue, nguvu ya Mungu ikuinue, nguvu ya Mungu ikutetee katika jina la Yesu.
Akadaba. Oh yes. Kalibra antelebaswa talaba.
Kataa kila neno, kataa kila nguvu inayokurudisha chini. Ni wakati wako wa kuomba, ni wakati wako wa kuomba.
Oh yes. Karadabahaza.
Rapakalaba lekoshalama marezalapa.
Leba aska pretelebahas.
Wewe ni mshindi.
Melesko pre. Oh hallelujah.
Kiri maneno yenye nguvu, kiri maneno yenye nguvu, kiri maneno yenye nguvu, maana Bwana amesema atatupa kinywa na hekima ambayo adui zetu hawawezi kuizuia wala kushindana nayo.
Kalibra ata. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi katikati ya washindi. Oh yes. Nakiri. Mimi sio dhaifu. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi.
Ndani ya kinywa chako kuna hekima ya kutoka kwenye kila kifungo cha adui yako.
Mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Karadaba. Hallelujah. In the name of Jesus.
Rapalaba. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Oh yes. Mimi ni mshindi. Radeba hasko prede.
Raloshalaba lekoterebahaza ratokolebahaze materetos ratokolamahatu.
Leba zina bahaske preteleboza. Rekasuta labahas.
Pray, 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 pray.
Shatatalaba. Lebaska preteleba.
Pray. Ratakalabahata keterabaya makotereba.
Malasokateleba. Ratasikadele.
Neno langu la kinabii lazima litoke, lazima litoke, lazima liwe, lazima liwe halisi.
Moles kaparada. Reka suprateleba. Rekatagada. Ragadagada.
Rapakele mahanto roshalabahia makorezoma lekutarabahaya makatalabahaza lakoshelemanta.
Ragadagada. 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 Palaskapa.
Kila kifungo, kila kamba, kila mkono unaonivuta nyuma, katika, katika, niachie katika kwa jina la Yesu.
Lebaskopretele. Ikayanama. Katika, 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 katika. Karata kateka da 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 ba moza teka da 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 ba ria karada da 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 ba da ria da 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 barato sakadia.
Achia hatua za huyo mama, achia mwili wake. Nakemea magonjwa, nakemea vikwazo. Rapakala, pray, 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 pray.
Kwa damu ya Yesu kila kifungo katika, kila magonjwa achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, popote pale nilipofungwa kwa damu ya Yesu, kila kifungo achia, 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 achia maisha, achia watoto wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyefungwa kwa jina la Yesu, yoyote yule aliyekamatwa, kila cheni, kila kamba, chochote kilichomshika achia kwa damu ya Yesu. Baraka taga taga da iyakataga iyakatagada bratoskapa, in the name of Jesus. Yoyote yule aliyekamatwa kwenye mashimo, aliyekamatwa kwa damu ya Yesu, tumekuja kwa damu ya Yesu. Neno la kinabii, kwa nguvu ya kinabii Israeli walitolewa, kwa nguvu ya kinabii Israeli waliokolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyoko Misri, kwa damu ya Yesu, kwa neno la mtumishi wa Mungu aliyolitamka, toka huko uliko, toka kwenye mashimo, toka kwenye maficho, toka kwenye maficho, toka kwenye giza, toka kwa damu ya Yesu. Unatoka, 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 unatoka. Ilo shuka, ilo shuka, blanketi lolote, blanketi la kichawi ulilofunikwa kwa muda mrefu, toka kwa damu ya Yesu. Kwa neno la kinabii, Mungu amesikia kilio chako, amekutumia mtumishi wake, amekuja kutamka neno, neno la kinabii la kukutoa hapo. Toka hapo ulipo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Parakataka irakatate eretekete erekatata iratatata. Kila mwendo wa kobe ulio nao kwenye biashara, kwenye eneo lolote, kwenye kitu chochote, mwendo wa taratibu, mwendo wa taratibu, koti lenye uzito, nguvu yenye uzito, kwa damu ya Yesu, achia maisha yako, achia maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo HIV, HIV katika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Hiyo damu tunabadilisha kwa damu ya Yesu, kwa neno la kinabii, hakuna kinachoweza kunyamaza ndani yako, in the name of Jesus. Rekadagadia ratadadaba ikabababa ozatakade ratakade arakapata arakataka erakatata irabagada baragada, in the name of Jesus.
Yes, yes, yes. Parato shelebahaya mereko sheleba tarozopalakushele talibrahata Tunatangaza uzima.
Kalabahasu Oh yes.
Tunatangaza uzima.
Oh yes.
Tunatangaza katika jina la Yesu, kila aina ya giza liondoke kwenye maisha yako.
Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Magonjwa na mateso yaachie maisha yako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila aina ya roho iliyoinuka kinyume na neno la kinabii kwenye maisha yako, tunazinyamazisha.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Vita yoyote tunaicancel, tunaizuia kwenye malango yako, kwenye hatima yako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu ya watoto, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Kwa damu ya Yesu.
Neema ya Mungu ikutetee, neema ya Mungu ikuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Oh yes. Oh yes. Balahaska bredele bahas.
Amen. Naam, ndiyo tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Mpenzi na msikilizaji unayefuatilia masomo ya Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God hapa Arusha. Kama ungependa basi kutuma sadaka yako ama kuwasiliana nasi kwa ushauri na maombi, pia kujua ratiba mbalimbali za ibada zetu, basi wasiliana nasi kwa namba hii ya Vodacom ambayo ni 0768 82 40 85. Nirudie tena 0768 82 40 85. Tuma sadaka yako, jina litakuwa ni Gerard Elisha Molel, na kama tutakuwa tumebadilisha jina basi litakuja moja kwa moja Angels of God Arusha. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana, ubarikiwe. Na mimi ni mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel Malisa. Asante sana.